Hela mwisho kuomba kwa Diamond ilikuwa shilingi ngapi?
Diamond si kumwomba hela.
Serious?
Eh.
Kwa nini?
Kwani muombe hela sasa? Bwana Diamond naomba hela au sijaelewa?
No, like maybe I need some money, I have this and that to buy.
Ah, no, no. Mi ikija kwenye masuala ya hela labda imetokea bwana na changamoto labda kumkopa.
Kwa hela yako wewe ni
Bwana nikopeshe hela utanikata kwenye hela zangu.
kwa huwa anakukopesha.
Ah, of course tunakopeshana mbona? Sana. Sana.
Hajawahi kukupa hela for free.
Labda zamani kipindi hicho ndo naanza anza Wasafi, lakini baada hapo mikopo, ukichukua hela yake unakopwa.
Kweli?
Na anakata vibaya mno. Unaweza ukasikia bwana kuna hela yako iliingia kuishakatwa. Kwa hiyo ana hayo mambo.
Mm.
Yaani hela wewe tegemea kukatwa tu.
Okay.
Eti akupe hela yake tu bure bure.
Mm.
Suchu au
Basi mimi na bahati.
wewe una bahati, anakupaga hela.
Yeah.
Hey, hongera.
Na bahati I guess.
Hongera sana.
Kwa hiyo kikuchukua hela unakatwa.
Lazima ukatwe hela yake. Sasa unachukua hela mwanaume. Unataka nini sasa? Lazima ukailipe.
Eh.
Kwa hiyo unakopeshwa ni bwana da na changamoto hivi. Kuna kipindi unajua si binadamu mambo hayawezi kwenda sawa siku zote.
Kweli.
So sometimes yanakuwa yako off.
Mm.
Unamwambia bwana tajiri mimi nimeyumba bwana. Akamwambia vipi? Unamwambia kiasi hichi. Kwa hiyo anakupa pale, unavyoingia mchele wako inakatwa hela yako nyingine unawekewa.
Mm. Inakatwa.
Maisha yanaendelea.
Nadhani mmemsikiliza vizuri Mbosso Khan Mshedede. Mbosso siku ya jana alikuwa na interview pale Wasafi TV na Wasafi FM kwenye kipindi cha Lavidavi ambacho kinaongozwa na Diva the Best Show. Kwenye kipindi hicho huwa anazungumza masuala mbalimbali, hasa masuala ya kimahusiano. Mbosso aliweza kuulizwa maswali mengi sana, lakini moja ya maswali ambayo umeyasikia hapo ni maswali baadhi tu aliyoulizwa na mtangazaji huyo wa Wasafi Diva. So Mbosso alikazia zaidi kuhusiana na swali ambalo liliulizwa kwamba Diamond Platnumz anakupaga hela za bure. Mbosso akamjibu kuwa hajawahi mpa hela za bure hivi karibuni, tangu tu alivyokuwa anajiunga WCB mwanzoni alikuwa na pesa hela za bure, alikuwa anapewa pesa za bure kutoka kwa nguli wa mziki wetu wa Diamond Platnumz, lakini right now hawezi kupata tena hela ya bure, na akiomba hela ya bure basi ajue kabisa hiyo amekopa. So kwa maneno kama hayo hapo inaonekana Mbosso chini ya WCB right now inaonekana hayuko happy kabisa, na that's why anasema Diamond hawezi kukupa hela ya bure. Ndio maana alivyosikia kwa Diva anapewa hela ya bure akampongeza akasema shukrani. So inaonekana kwa chini, habari ambazo zipo chini ya kapeti kwamba Diamond Platnumz huenda akawa sio mwepesi wa kutoa fedha kama ilivyokuwa mwanzo. So amejifunza kutokana na kina Harmonize pamoja na Rayvanny, aliwasapoti kwa nguvu kubwa sana, lakini mwisho wa siku wakamsaliti, wakaondoka chini ya lebo yake na kwenda kuanzisha lebo zao. Jambo hilo lilimdisappoint sana nguli wetu wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Ndio maana sasa hivi kwa wasanii ambao wapo chini ya lebo ya WCB hawezi toa hela ya bure, na akikupa hela basi ujue hiyo fedha umeazima, umekopa. Itakavyokuwa inaingia fedha kutoka kwenye kampuni yako au mshahara wako, basi ujue moja kwa moja hiyo fedha yako ataikata moja kwa moja, na atakwambia kuwa ameikata pesa ambayo ulimwazima. Una maoni gani kutokana na hili ambalo Mbosso alifunguka siku ya jana kwenye interview hiyo? Basi shusha comment yako sehemu ya comment section nijue una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo Mbosso alifunguka. Lakini pia unaweza ukasubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, na pia unaweza ukafollow katika ukurasa wetu wa Instagram ambao ni KOA TV underscore. Mimi ni D wa KOA TV. Tukutane next time. Ciao.